Kumbe mzee Kibadeni pamoja na kuitumikia Simba kwa nguvu zote, pamoja kwamba ndio ana rekodi ya kufunga hat-trick. Bwana, yeye mwenyewe kapigwa changa la macho na Simba. Yaani yeye anakwambia yeye alipewa zawadi ambayo sio ya kwake.
Umesikia kauli ya mwisho aliyomaliza
Akaambiwa wewe ya kwako tutakuja kukupa. Mpaka leo King Kibadeni Mputa anaangalia huku na huku, labda hiyo zawadi yake mpaka leo. Sisi tuliona pale kwa macho bwana, zawadi anakabidhiwa pale ananongonezwa.
Abdalla King.
Anaambiwa lakini sio ya kwako, hii zuga zuga tu. Hii zuga. Mimi sio maneno yangu, maneno ya King.
King Kibadeni
Anazungumza huyu mtu mwenye heshima ameichezea Simba, jasho linamtoka Simba. Sasa kama mtu kama huyu anazugwa tu namna hii, hiyo watu wengine huko watafanya
ameifikisha fainali.
Mbugira mbugira.
kama mtu mwenye Simba yake King Kibadeni Mputa mwenye heshima anaitwa bwana, wewe sikiza bwana, wewe zuga zuga hapo, chukua hii sio yako. Lakini maneno anasema Kibadeni ndo
Ukitenga.
Tena kwa masikitiko makubwa, unajua anakwambia Mungu analipa ukidhulumu.
katufungu
Yeye wewe hujasikiza mwishoni amemaliza na maneno machungu machungu sana.
Maneno mazito unajua King Kibadeni Mputa.
Na alikuwa hataki mwenyewe kusema.
Alikuwa hataki kusema mwenyewe.
Na ni kwa mara ya kwanza anayasema kupitia Sports.
Lakini unajua mimi wakati mchakato wa Simba unaanzaanza huu, tuliwahi kumsikia Julio wakati fulani. Na clip yake nimeona toka jana imeanza kutembea jana.
Inatembea, inatembea.
Julio aliuzungumza huu mchakato na watu wengi wakasema, huyo Julio bwana aende zake, njaa yake inamsumbua huyo.
Njaa tu.
Huyo njaa bwana, au si ndio aliondolewa, naona wanaona nini? Julio alionya kuhusu mchakato huu.
Wanaweweseka.
Ulionya nini Julio?
Ya, unajua mimi nimetumikia Simba sana.
Ndio.
Kwanza sisi tunaweza kusema ndio wenye Simba. Mimi nimeanza kucheza Simba Kids, nikacheza Simba B, nikacheza Simba A. Kwa hiyo mimi naijua Simba vizuri.
Ibane. Toka kids.
Na wakati huo Simba ilikuwa na wanaume. Kulikuwa na viongozi, kuna mtu anaitwa Bamchawi. Sisi tumecheza Simba, Amir Bamchawi.
Amiri Ali huyo.
Banchawi.
Mchawi yeye.
Tumecheza, alikuwepo kina Ngonya, Jimmy David.
Wewe bwana wewe, mzee Ngonya wewe ulikuwa sio mchezo bwana.
Umeelewa bwana? Ngonya, Gorbachev huyo.
Ndio.
Lakini umeona bwana,
Ikaribie mic hiyo Julio, ikaribie tukupate
Ndio.
lakini mimi tumecheza na watu wanaitwa Kimwaga, Bwana Fedha, kina Hilali Emedi, na kuna watu wengine ambao mimi nakutajia, kuna watu hawajui.
vizuri hapo hapo sana.
Sasa hapa katikati kumevubuka wimbi la kwamba kila mtu anataka kuijua Simba, na bahati mbaya watu wanaosema kweli hawatakiwi.
Ndio.
Lakini mimi nitakwenda kwenye sera ya Rais Dr. Mwinyi wa Zanzibar kwamba bora unikosoe ili nifanye vizuri kuliko kunisifia.
Wa Zanzibar ndio.
Kila siku nitamsifia kwenye hili. Though mama naye wakati anakabidhiwa nchi alisema kwamba mimi kwa mwanamke, lakini usiangalie wanawake wangu, nina nguvu kwa sababu mimi rais wa Jamhuri ya Muungano.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na nataka niseme sitaki unafiki, sitaki umbea, nataka kunyoka. Sasa hayo ndo maisha ya watu ambao wana akili zilizotimia. Kwa hiyo mimi niliona mbali. Niliona mbali kwa sababu kuna watu walikuwa wanazichukua katiba za miaka tofauti ili mradi wabadilishe vipengele vya Simba Sports Club.
Ndio.
Na leo nawaambia ili wajue, kwa sababu chloroquine chungu, ili upone lazima uile.
Wile ndio, ndio.
Umeona? Ukitaka kupona malaria lazima ule chloroquine pamoja na uchungu wake.
Chloroquine ndio.
Sasa watu wanapenda sana kuficha, na mimi nikisema watu wanasema mimi msema ovyo. Mimi sio msema ovyo, mimi msema kweli. Na sipendi kupendwa, kwa sababu ukipenda kupendwa sana nao utamingia tatizo. Nakumbuka mdogo wangu Diamond siku moja alisema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa ukiwa muoga muoga huwezi kupata mafanikio. Kwa hiyo mimi niliona hii kutokana na mchakato wa katiba wakati ule Evans Aveva akiwa rais wa timu, lakini Saidi Tuli alikuwa mmoja wa mjumbe, alikuwepo nani?
Kina nani? Kina Geoffrey Nyange walikuwepo ndio.
Walikuwepo kina Geoffrey Nyange Kaburu, wengi walikuwepo, kina Mlamu Gabi, lakini Evans Aveva alisimamia msimamo wa kumtaka mmoja wa watoto wa Bakhresa ambaye ni Abubakar, ndio alikuwa anataka kuiran Simba.
Kina Mlamo, kina nani?
Wakati huo alitaka kutengeneza, alitengeneza na maji, nitakuonyesha hapa. Maji Bakhresa yule mtoto alitengeneza maji ya Simba Sports Club ili mradi wauze, na akawaambia atawapa basi Makopolo, akawaambia atawapa udhamini wa NMB ambao Azam wamo
Bwana Julio umekuja na nyundo hapa leo. Bwana wewe. Bwana. Wamo ndio. Na wakati wa Azam walikuwa na NMB ndio nakumbuka.
Ndio. Yes.
udhamini usiopungua bilioni 3, lakini akawaambia atawatengenezea ile Sport Arena ili iwe kiwanja ambacho cha maana, Kitakachokuwa na majukwaa na nini na kila kitu.
Bwana. Ndio.
Lakini wakati anafanya vile watu wengi walimcrush Evans, mwisho wa siku akatengenezewa zengwe akapelekwa jela Evans Aveva. Na pamoja kukaa jela, wale watu wote ambao walifanya hilo jambo, Evans walienda kumtizama, hazikuzidi siku 5.
Bwana, kwamba huyu bwana hebu aondoke huyu.
Do.
Baada ya wote waliofanya mambo yale na waliendelea kuwepo kwenye Simba kwa kuona Simba yao.
Wale wote waliofanya.
Lakini na mimi niliwaambia nyinyi mnaotufukuza sisi kwenye Simba, kuna siku na nyinyi mtatoka. Kama wewe unazika wenzio, na wewe utakuja kuzikwa. Sasa hivi wako nje ya Simba wanamchukia Salim Try Again.
Ndio.
Mimi upande mmoja Salim namfurahia kwa kuwatoa nishai, kwa sababu wao walikuwa watuona sisi hatufai. Sasa na wao wanaonekana hawafai. Ndio maisha jinsi yalivyo.
Bwana.
Lakini kilichokosekana Simba ni umoja. Maji ya Mohamed, maji aliyotengeneza haya hapa.
Bwana. Yule bwana kumbe bwana, haya maji ya Simba,
Mtoto wa Bakhresa.
Simba Sports Club.
Simba pure drinking water.
Kwa hiyo maji hayo ya kwake kama club.
Kumbe Simba ingekuwa na maji yake kama klabu. Ah bwana wewe bwana.
Maji haya ambayo
Bwana unaona bwana, umeona bwana, watu wa kamera waone bwana.
unaona bwana,
Ili hata ndugu yangu kule, ndugu yangu waone hata namuona hapa Bin Jabir, bwana Bin Jabir, Bajabir, Bajabiri tulia hapo Bajabiri, najua Bajabiri unafuatilia.
Unaiona hiyo?
Anasema jamani, anawaambia watu kwenye Twitter huko Bajabiri. Anaambia jamani, sikilizeni Sports Arena, Julio anatema cheche. Bwana, haya ndio maji yalikuwa ya Simba.
maji ambayo yalitengenezwa haya ambayo Simba wangekuwa wanauza haya maji, lakini wakati huo kulikuwa tuna basi Marco Polo na udhamini wa bilioni 3 kutoka kwenye NMB ambao Azam walikuwa wanafanya hilo jambo.
Ndio. Ndio. Bwana.
Mimi kwangu sikuliona kwamba hili jambo lilikuwa baya, lakini kwa sababu kulikuwa na watu na interest zao wakataka kufanya jambo la haraka, na mmoja kumuua dalali, kwa sababu dalali alikuwa darasa la 7 na unafahamu dalali alikuwa mwanamuziki, lakini kwa sababu alikuwa kiongozi bora watu wote walikuwa wanampenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
At the end of the day wakatengeneza utaratibu wa kubadilisha katiba kinyume cha taratibu, akiwepo Mlamu pamoja na mtu mmoja anaitwa Mtawala ambaye ni advocate.
Ndio.
Wakabadilisha vipengele, kimoja kumuua dalali, kuweka kipengele cha kwenda form 4.
Sports Arena.